Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula, kidada fulani hivi safi, na sasa hivi bwana kimeshajifungua tayari, manake kiko huru na maisha mengine yanaendelea. Japo ndo hivyo, wanajitahidi kweli kumficha mtoto wao, wambea wasije wakamuona. Si unajua tena wambea watamharibia mambo, au sio? Kwa hiyo Paula hapo akiwa katika vazi lake safi, watu wanasema bwana Marioo kajua kumtuliza Paula bwana. Paula sasa hivi katulia kweli kweli, kwenye mitandao ya kijamii sio sana na nini, sio unajua tena mama yake pia vile vile. So watu wanasema kwamba kiukweli maisha yao yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana toka wamekutana na Marioo. Huyu akaja akasema kwamba ukipewa nafasi ya kumshauri shogangu Paula utamwambia nini? Huyu akaja akasema kwamba nitamwambia akatoe mimba arudi shule. Huyu akaja akasema kwamba ndio ushauri huo kweli. Unataka uwe kiumbe ambacho tayari Mwenyezi Mungu kashakiumba, hujui kwamba kuna riski kutoa mimba? Kwa sababu kwamba jamani, kwani si Tanzania wanaruhusiwa kutoa mimba jamani? Anasema kwamba Tanzania ni normal thing to do abortion. Yakaja akasema please wacha kunikurupukia, wasanii wangapi Tanzania wametoa mimba na hawaogopi kuongea kwa media kuhusu kutoa mimba, na wala serikali haiongei kuhusu wasanii kujitangaza kama wametoa mimba. My dear, hiyo ni dhambi, lakini kama inaruhusiwa fulani hivi. Huyu ni mjinga huyu. So amekomaa eti. Jamani, ni dhambi kubwa sana. Alafu pia hata nchi hairuhusu. Ukipatwa unatoa mimba, nadhani kuna adhabu kubwa sana. Kwa sababu kwamba si lazima utoe mimba, anaweza kujifungua kisha bado akarudi kusoma. Masomo hayana mwisho jamani. Yakaja akasema anasema kwamba na wakati kuna watu tunasoma nao huku na kwamba wakati kuna watu tumesoma na hakuna cha maana tulichonacho tulichokitoa kwenye kusoma. Anasema kwamba sio kila kitu maidia kinapatikana kwenye kusoma, alafu ndo ulete habari zako za kusoma hapa. Akasema nenda kale kwanza, alafu ndo ulete habari zako za kusoma hapa. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba mimi sijatoka Tanzania, mimi nimetoka Kenya, lakini nadhani abortion Tanzania inaruhusiwa. Haya bwana, hapa ngoja niachane napo hapa. Yakaja akasema kwamba arudi shuleni akasome, ndo ushauri ambao nitampatia. Yakaja akasema kwamba maana alichokuwa anakitaka tayari kashakipata. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kama amezaa amtunze mwanaye vizuri na simlete mtandaoni, atakuja fananishwa na kila baba. Okay. Yakaja akasema kwamba sasa katulia, hana skendo, amependeza, atulie tu na Marioo. Anasema kwamba anamjali na anampenda. Kwa sababu kwamba kama alivyoamua kutulia na atulie hivyo hivyo, basi Mungu ambariki, ndio ushauri nitakaompa. Yakaja akasema mimi nitamwambia wamependana sana na bwana Omari. Yakaja akasema afanye maisha ili aje kuwa mfano mzuri kwa watoto wake. Huo ndo ushauri. Yakaja akasema mimi nitamwambia baada ya kujifungua arudi shule akasome ili aongeze elimu. Yakaja akasema pia kwamba mimi nitamwambia, nitamshauri akushauri uache upashukuna. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nitamwambia akizaa arudi shule maana bado ni mdogo sana. Yakaja akasema mimi nitamwambia atulie alipochagua. Yakaja akasema mimi nitamwambia aache kupanua mdomo sana akiwa anacheka. Yakaja akasema babake mtupu, hiyo haiwezekani. Yakaja akasema kabisa natania tu jamani. Okay. Mwingine pia akaja akasema anasemaje huyu? Anasema kwamba mimi nitamwambia arudi shule maana maisha ni magumu sana, kuzaa nje ya ndoa, atoe tu mimba. Akacheka. Yakaja akasema mimi nitamwambia Paula we ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba kumbe ni shogako, sasa si ndio umshauri mwenyewe, sisi tunahusika vipi? Yakaja akasema mimi nitamshauri kama nani labda. Mimi nitamshauri kama nani labda.
Yakaja akasema kwamba mimi nitamwambia akijifungua aache biashara anayofanyishwa na mama yake. Mimi nitamwambia aache biashara anayofanishwa na mama yake. Biashara gani ambayo anafanishwa na mama yake? Yakaja akasema mimi nitamwambia kwani mama yake kashindwa kumpa huo ushauri mpaka nimwambie mimi? Yakaja akasema mimi nitamwambia atulie na bwana yake, kama bwana kampenda atulie kwa kweli. Yakaja akasema mimi nitamwambia abadili dini tu, aolewe haraka sana, hakuna watoto, kuna vitoto vingine vikali vinakuja, akina G Tifa na sijui ana maana gani hapa. Anasema kwamba abadili dini tu aolewe haraka sana, kuna vitoto vingine vikali vinakuja akina G Tifa na wapitimani. Anasema kwamba shauri yake okay, sawa. So hapa anasema ya atamshauri Paula aolewe haraka kwa sababu kuna vitoto vingine vizuri vinakuja, Omari atavichukua. Yakaja akasema sina cha kumshauri maana yeye sio mimi na mimi sio yeye. Yakaja akasema kwamba mimi nitamwambia atulie, akijifungua tu apiganie ndoa aolewe, ndio jambo alilobakiza lenye maana kwake. Yakaja akasema mimi nitamwambia achane na Marioo kwa sababu kwamba mimi nitamwambia azae fasta fasta, asisubiri umri uende kama mama yake. Kwa sababu mimi nitamshauri anasema hasa kwamba nitamshauri avae bra inayosogeza maziwa pamoja. Kwa sababu mimi nitamshauri asiwe anapanua sana mdomo wake, kwa sababu kwamba mimi nitampa hongera. Yakaja akasema pia kwamba amekimbilia kwenye maziwa kudadeki bado pua, kwamba imekimbilia kwenye maziwa kudadeki bado pua. Okay. Yakaja akasema pia kwamba asirudi kwa Red Bull. Hapa maana yake anamaanisha Rayvanny, au sio? Yakaja akasema kwamba mimi nitamwambia we ni mzuri sana. So ndo hivyo, ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.